Yes, habari za muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Zamaradi Mketema and this is exclusive interview. Na siku hii ya leo tuko na Gift Stanford, lakini maarufu kama Gigi Money, na niko naye hapa kuweza kujua mengi kuhusiana na yeye. As you know, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hapa katikati, mambo mengi ambayo amemtokea, ikiwemo picha zake ama videos ambazo za utupu ambazo aliwahi kurekodiwa, lakini kuna story nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na wewe. Ilikuwaje? Anajuana na yule mtu? Ni kweli yaliyosemwa yamesemwa ni hivyo ama kuna vitu tofauti? Sitajibu mimi, atajibu yeye kwenye this exclusive interview. Endelea kuwa na mimi, naitwa Zamaradi Mketema. Karibu sana. Kwanza nimefurahi sana kukuona tena. Nadhani ni kama miaka mingi kidogo.
Kama 8, yeah, 8 years.
Miaka kama 8, yes. Ulikuwa kadogo dogo sana by then.
You are the one make me famous, by the way.
Oh, thank you.
Thank you. You, thank you, Zama.
Asante sana. Nimefurahi kukuona. How is Myra?
Ni pia. She's growing. Mungu ni mwema wewe. Anatenda muda ambao sisi hatujui. So she's growing, she's smart, by the way. She's not me at all. And I can say she's not her dad at all. She's herself. So I'm proud of myself and her. Yeah.
Una maana gani unaposema she's not you?
She's not a presenter. She's not a Gigi Money. She's Myra. She's straight. Ukimuuliza utakuwa naye atakwambia polisi, kisha atakwambia daktari, kisha atakwambia soldier, but she's not really into our world. She don't want to be a musician, even she sing. Akiona umemrekodi anaacha. I try my best kuweka kamera mbali na yeye. Yaani simzoee. Unajua kamera mimi zimenizoea. Kwa hiyo kamera kwake ni kama Mungu wangu mnanichoresha. I'm a doctor. So hicho nachojipongeza kuhusu Myra.
Safi sana.
She's well, by the way, yeah.
Ni kitu gani ambacho unatamani, kwa sababu watoto mara nyingi role models wao wa kwanza ni mama zao, na mara nyingi wanachukua vitu ambavyo wanaviona everyday. Ni kitu gani ambacho unatamani Myra achukue kutoka kwako, na ni kitu gani ambacho unatamani Myra asichukue kutoka kwako?
Achukue confidence zangu. She need to be strong because she's gonna face and meet a lot. I'm not sure nitakuwepo pale, sina uhakika sitakuwepo pale, na siko sure kama Mungu atanibariki kwa umri mrefu wa kumfanya asimame, but I want her to be strong. Even she'll see this interview tomorrow. Mama yako alikuachia tu usia kuwa strong. I want her to be strong because she has a lot to face. Mom side, dad side, and herself also. Yani ana mambo yake binafsi, ila jua atapitia kuhusu ya kwangu, atapitia kuhusu baba, atapitia jamii. Kwa I just want her to be strong. That's it.
Wow, that's good.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unatamani? Wote sisi ni wazazi na mimi nina watoto, na mambo yangu ambayo labda natamani mwanangu ayachukue, lakini nina mambo yangu ambayo natamani mwanangu asiyachukue pia, kwa sababu I'm human. Nini ambacho unatamani mtoto wako asikichukue kutoka kwako?
Asichukue moyo wangu. Moyo wangu ni very rude and good one. I can be very, very polite, but I don't mean politely. I can naweza kuwa na hasira and I can show you like I'm mean and rude, but I'm not rude to you. So moyo wangu uko opposite. Kwenye real naeka fake and kwenye fake naeka real, but people take it as real because all, yani hiyo vitu vina define mimi, si ndio? Sitaki yawe hivyo. Sitaki yawe na two sides, Gift and Gigi. I just want her to be Myra, one person. Umenielewa? Kama atasema no iwe no, mimi kuna muda nasema no afu nataka baadaye iwe yes. So I don't want her to be me. I am back and forth. I am up and down. Kuna muda na above, kuna muda nakuwa middle. So I don't want her to be someone like me kwa sababu I'm a star. I don't want her to be a star. If she's gonna be, it's God blessing. Afu sijui Mungu amwandikia nini. But me myself, she can be a spotlight person, watu wanamjua, she's celebrity, but she's not a star. What is a star? You have to share your life with people. You have to give them back and forth. You have to show them your pains. You have to stay, hey guys, I'm happy even when you're not. Inabidi ucheke hadi, any, I don't want her to be me. Trust me, I'm going through hard work. I don't want her to be me. Ndio maana hata leo wakati nimeenda kumwanzisha shule, I told you jana, nilikuwa nampeleka Myra kuanza shule, so maybe we can do later or tomorrow. So when I go there, kuna watu wananiambia, hey, Mama Myra, sijui mwanao nini unamleta. I was like, she's not me. Yaani leo kuna watu kwa jaribu kunionyesha Myra ni mama yake Gigi Money, inabidi sijui atambe shule. Kama atambe na nani? Atachapwa. Akitakiwa kula saa 8 atakula na kulala atalala. She is nobody. She have no guts to say no.
Ni mtoto kama watoto wengine.
Kama wengine. That's why I'm trying to raise her. So She don't have to be me, Zama. It's too much. Trust me, it's very too much.
Speaking of being you na hiyo too much, na umeongelea kwamba unataka achukue confidence yako na pia una going through a lot. Kwanza pole kwa haya ambayo ametokea hapa katikati. I know it's not easy.
I never want to talk to anybody but you, the queen.
I know it's not easy. Of course kila mtu lazima imshake kwa namna moja ama nyingine, japo ulionyesha strength mbele,
They can see that, but it wasn't strange.
lakini natamani kujua nyuma ya ile picha ilikuwaje, na kabla hatujaenda kwenye nyuma ya ile picha, zile video wakati zinatoka zimekukuta kwenye mazingira gani, ulikuwa wapi, umepokeaje?
I was in...
Yani unipe tu scenario kwanza, ilikuwaje na
Don't have to cry for this. Okay, wait, wait. In a peace. Because crying is for haters and people want to see you low, yeah? I don't want to cry, Zama, please. Nilikuwa sehemu kama hii, na shoot vitu vyangu. Nafanya kazi zangu za kila siku. And somebody called me like, yo, Mange kacha connection yako. I was like, connection yangu? You must be kidding me. How is gonna connection yangu? I have no connection. Another call, like, yo. So I didn't want to go to Mange page or see whatever she post. Mimi nikaingia zangu live zangu. You know me. It was fun at first. Trust me, because I wasn't know like kinachoongeleka kwani nini. So mimi nikaenda zangu live, I was shooting When Princess Concept kwa sababu ni balozi wao. So baadaye nikaona boss ananiambia, if you want to do scandals, do not wear t-shirt ya kampuni. So I was like, what is really going on? So I started become serious kuhusu hiyo scandal. Chizi mapicha kwanza, nilipiga picha nikamwambia ngoja kwanza. Mood yenyewe haipo. Like I want to know what's going on. Close people wananiambia usiangalie. It was just like that. Like usiangalie.
Na uliangalia?
Before nikamaliza nikapata Jonijo. I asked him, he's my best friend. Did you see? He's just like my brother. Akaniambia yeah, but I couldn't finish. Sijaweza kumaliza. Because you're not the only Gigi. Yani aliniambia kauli moja tu, chizi achekeshe akitoka kwenu Gigi. Naelewa? Jonijo mtoto wa kiume. Hana hasara. Ila tu from, yani naweza kusema mtu wa kwanza kuona naye toka ile situation akunipa ile kwamba you are going to die. Na alinionyesha kwamba this is nothing. Na mimi bado sijaona, nimetoka kwenye photoshoot hapo. Nimeachana naye Jonijo. Fika nyumbani. Nimelala, nimeamka. I couldn't step up. Sikuweza sana. It was hard.
Ambapo hapo ulikuwa tayari umeshaona au ulikuwa bado hujaona?
Wema called me. Ila Wema alinipigia. Mdogo wangu. I can't talk about Wema bila kuiga sauti yake, okay? Alipiga, mdogo wangu, mdogo wangu, are you okay? I was like, yeah, what's up? You know I have a man voice, so what's up? Nimepitia skendo ile hii kiboko. I was like, Wema Sepetu ana admit mimi nimeua. Like what is going on? Si unajua yale. So it's Wema makes me like, I want to see. Akaniambia, I am not advise you to check what is going on, you know? That was hard. Ministers, wabunge, waheshimiwa who I talk to, some ngazi za juu, wakuu wa baraza, watu wanaoniheshimu, you know. You can't even pick the calls, just know that. Ujue unachotaka kuambia, yani you are scared. Yeah, natamani kuongea kulia. Unaogopa, ujue atakwambia nini, au kama hata ukiona simu ya BASATA unasema ndio nafungiwa tena maisha yangu yote. Because this is not even show, it's something happened inside my life, I didn't even know it's there, you know. So alinipigia, kama unamjua Tajiri Yundi.
I know him.
Tajiri Yundi aliniambiaje? You're not the one ambaye amekosea. I don't know, aliniambia you're the victims, you're the victim. People don't have to bully you and abuse you. They have to give you hope and live. But I'm like, instant. Wanipe moyo mimi. I want to die. Like for real, I was about to die. I I was serious about that.
So wakati una post usiku na kwenda live, like ile una act strong.
Sikujua, I was even drunk. Sio sasa hivi niko sawa. I was high.
Na ile video ulijua before kwamba labda una video somewhere, au ni kitu ambacho labda unajua unaweza ukawa unajua kwamba kuna kitu kipo na hofia siku ambayo kitakuja kutoka, lakini unasubiria tu muda ambao utatoka, au hukufahamu kabisa kwamba kuna ile video? Was it a surprise ama ilikuwa ni kitu ambacho ulijua na ulijua kinakuja?
I want to say this. Juzi hata nimeshukuru Mungu ameadmit mwenye Mange. Mange abidi aache. She pay a lot of people for putting other people down. So mimi I was in, I don't know, it was a war or conflict. Me and her, kwa sababu alitaka mimi nifanye kazi kwenye Mange Kimambi app, and I'm like, girl, how can I be a presenter? Mange Kimambi. No, I want you to give me secrets for other people. I'm like, I have no secrets for other people. I can snitch my fellow famous. They have their private. So, na tangu pale mimi naye hatukuwa sawa. I know. Because I declined what she want. Sababu na mimi nimeweza kuongelea mtu yote vibaya, kuongea chochote, lakini that's not true Zama. Naongelea mtu alionikera tu. People don't know me. So aliniomba nifanye naye kazi. Sasa mimi nikiona nataka kukatalia kitu, sikwambii sitaki, nakwambia hiyo hela hainitoshi. Mange akawa na add price. She's still adding price. Then I was like, Mange, I'm always sleeping in the morning. I can't work with you. I can't be this person you want, okay? Why you want me to do all this? Kwa sababu labda ya fame au ya kuwa shame other celebrities au kwenda kwenye red carpet and say their secret. Tuliposhindwana, honestly, niliona her hate start there and I was not ready to reply to people kwa sababu hichi sijafanya na maana nafanya hivi. So I let her do whatever she wants her. Till the day ambayo imefika alivyofanya ile ya kusema sijui hii sijui huu ni uke wa Gigi, and I was like, Mange, that's not me. Find another. So pale kwenye find another, I didn't know I just give a devil authority ya kuniua, ya kunimaliza na kuniona maisha yangu. Naomba tuelewe, kwenye Kiingereza tukimwongelea mtu kama Mange Kimambi, Mange she's psychopath. Watu waliosoma wanaelewa what is psychopath. Like she never moved on from wherever she was. So she have a pain in her heart and she can't go through with that pain alone. She want to go with people. Umeelewa? Mimi nilichofanya mpaka sasa hivi kufanya Mange ni kumuombea. Basi zamu. Sijaweza, yani mimi namjibugi Mange yeye anaweza kucha. Yaani hata ile video si kwamba eti siwezi kumjibu kwamba ndio usha post ya nini kingine. And that's, yeah, that is my body. Are you sexy like that? Do you have a boob surgery? Are you sexy? Like I'm natural Bantu, but you still shame my body to pay somebody to pay me and you get paid from other people. Yani ni nguvu ambayo itumika mimi pia hata wewe au msichana yoyote pale nje atakatumika pia na asijue this is blank. This is you are going to be used. Sababu someone say like huwezi kupata video yangu. So she's for people, not for any human. Yani hana utu. Yeye anaangalia amesema mimi siwezi kupata video yake huyu nikaonyesha nyinyi. Haya, I don't know the guys kutoka Marekani alinifuata sijui vitu gani, namba ya Marekani and everything. Started relationship, sending this madalali wa dawa, alipa madola 500 wala si Gigi dola 1000 kumuona Gigi.
Ambayo wewe unamzungumzia yule chuma ni chuma.
Yeah, the one amerekodi video nasema nilikuwa najua, sina nakuelezea. So huyo chuma kwa chuma, let me speak. Maybe he wanted to be famous, but he can be famous because that thing doesn't make you famous, make you stupid, okay? It makes you insane, makes you crazy, makes you shame on you, okay?
So how was it? Yani ulikutana naye aje? Natamani kujua mazingira yenu ya kukutana.
Ah, nilipigiwa simu kama mia, anakupenda sana, nataka kuondoka. I was like, okay, I'm single and somebody likes me. Who am I to decline the love? The love is coming for me. So I try. Nitoka kwa cha boyfriend wangu nikaona na element sijui ilikuwa akashusha sana boto, shusha sana mapombe ya ajabu ajabu haya. Shusha sana mapombe ya bei. Mpaka na hiyo siku John kuwepo akasema, "Huyu mtu mbona pombe nyingi hivi? Alikuwa anataka nini?" Nikamwambia mimi sijui John. Amemwalika kesho tutoke naye kama kweli tajiri. Because John is always take care of my bills even if I'm broke, you won't know. Yeye atalipa bili kama milioni 2, Gigi kesho milioni 2 yangu ashotuma huku. Sijui unaelewa alimnaishi like there's no down branded will come, like hakuna brand itashuka kwa ajili ya Gigi, si eti ashuke kwa ajili ya bili, sijui vitu gani. So siku Gigi jana umelipa bili, nimeambiwa umelipa bili ya milioni 4. Umelipa ulikuwa na nani? Nikamwambia wewe nimepata boyfriend, I'm in love. Sijui sio mambo ya tena, you are crazy.
So alikuwa ni kama boyfriend kabisa ama alikuwa ni mtu tu ambaye
Yeah, for 3 days, like, yani the guy was really quick.
Then after hiyo siku sasa mimi sababu sio mtu ambaye najitoaga kimwili haraka. So I'm like, ah, my man offer me drinks. Kesho yake tukatoka, kaniambia, "I want you to kiss me for $100." Mimi sasa mama yako niko na mpenzi wangu namkiss kwa dola 100, hata mkinirekodi mpenzi wangu, you know that vibe. But that guy hiyo siku mpaka tunamkia siku nyingine kutoka club. Mimi nilihisi tangu club ana easy recording things too much, taking video. Tulivyokuwa chumbani nikamwambia, "I need your phone, because I don't trust you that much and we don't have too long to trust each other." "It's okay, baby." Nilipompokonya simu, baadaye nikamwona yuko kwenye laptop, nikamfuata, nikamwambia, "If you wanna record me, you better tell me. Or tell me anything you want me to do for you, but do not." Ila muda naongea maneno tayari zamani iko recorded.
Na haukujua.
I don't know. Ametumia laptop. If mimi nikikwambia najua nimekaa na Nigeria sana. I've been dating Nigerians only. So it was like some bongo. So these people are not cheap. They're not, they don't know me. Like hana muda na mimi. So like I can do anything. Sababu tushaogopa sana wabantu wenzetu wana hapo wanataka kiki training, they can manipulate you, bully you, abuse you, use your brand in social in a bad way. Sijui sasa nikamwamini yeye na alionikutanisha naye pia alikuwa ni mtu ambaye namwamini, let's say. So it was like mpaka anaondoka, nafika nyumbani. Nilisahau kitu kama pochi sijui na feni. I was like, "Can I come to get my stuff?" Amesha hoteli ishaondoka. After 2 days napaka kamatwa, yuko polisi. Baada ya siku moja tena nakuja kwamba yule bwana alikuwa ni mwizi. Aliiba sijui hela gani nini Burundi. Kweli mimi nilipofika chumbani kaonyesha briefcase, begi limejaa dola za. But later the guy was deep as a scammer. So akakamatwa kwenye mikono ile. So alivyotoka, he has no money to survive. Where can I get money? Zile video mwenyewe anazodai yeye alirekodi for watu wanaita kuna mitandao inaitwa sijui Tinder, sijui I don't know those things, mimi hata sipo, niko go Snapchat, Instagram and even Twitter sipo. So Tinder no. Video anazo Mange kama series 1 2. So I was like, this guy did this for reason, akatoka jela labda aliongea naye dili pia kuzipata video for time kampa, afu baadaye anakuja kuniambia Mange ni mtu anayepewa information. Hata ukiniambia sasa hivi ni mlaumu Mange, that's not our fault. I wasn't with Mange in my room. Sikuwa na Mange kwenye chumba changu, yaani kichumba. Nilikuwa mimi na yule kaka. The guy is attention seeker, msomi ananielewa. Attention seeker ni mtu anayeumwa. You can't cure. So it was like, I'm not attention seeker. Niliwaelewa wanachokitaka. Huyu anaingiza hela, huyu anaingiza fame, which is just any one month or one week. If
Na mahusiano yenu yalidumu ndani ya muda gani?
baada ya video sikumpata hewani wala kokote baba. Yaani baada ya hiyo siku tuliomalizana, sijui ndio ile mpenzi wangu nampigia asubuhi, "Babe," messages yaani enda moja mpaka one year goes. It was 2 years ago.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama siku ngapi?
Sasa hivi si 2024. Ilikuwa ni 2022 end of the year. Ilikuwa ni mwaka 2022, huu ni 2024, right? So it was like kaka nayo one year, let's say straight. For me to forget him, for me to just be okay with my life, to move on, alafu kunirudisha kwenye depression, which is, I can't say that's not me. I'll be very stupid. That is me.
So ilikuwa affect kuto kupatikana kwake au yani kwamba umeongea naye, ulikuwa naye, alafu ghafla tu ameondoka.
Sikumtafuta na sijawahi na sina mpango, ila mimi nimezoea kwenye ukoo wa wanajeshi, polisi, magereza, baba zangu wote mpaka babangu nimekufa na nyota zake anaitwa Stanford Joshua ya. Lakini one thing about my family wanaotaka kumfuata I was like, no, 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 no. Did you know God? God is always pay. These people wanted to shame me. Hata ukimfunga, you can't stop people who see my nude.
Kwa hiyo ni zile tu siku tatu ambazo mlienjoy then hamkuonana tena.
Yes, kumuona tena. He wanted what he wanted. So na hata Mange alimtuma. Sasa Mange kama aliweza kusema juzi mbona anaongea. Si nimemlipa sijui nani yule dada mwenye manyonyo, aletee mimi wa kwanza, kaposti, so Mose Iyobo. So it's like Mange is really, really, really going after celebrity life, and I want to tell you, my fellow celebrity, you have to be careful. Sababu Mange analipa wanaume, analipa na wanawake, analipa na wagomvi wenu for putting you in shame, and that's not nice. That's not blogger. That's not Tizzy Shade Room. That's not even my American Shade Rooms. They want you to, and they got you. But if she make you, then she punish you with anxiety, mental problems, and if she can't give you therapist, she don't care even you commit suicide. So what I want to say is, sasa hivi ana habari, watu wako very careful, wako very careful na yeye pia, si ndio? Kwa anajaribu watu wao wa karibu, wao watu wanalipwa. They come act like it's accidentally, but later unakuja kujua everybody getting paid. Tungejuaje hii habari ya juzi? Kama alilipa mtu akapigana na mwanamke wa mtu afu zitoke. So my God is not your God, Mange.
You will live everything by yourself, you devil. Because I'm a child of God. I didn't want that to happen. She want that to happen. So, si story imeisha. And I'm sure katika mwaka 2023 amekuwa billionaire for me. She tried to put everything out about me kwa sababu nimekataa kufanya naye kazi. And I can't. Hata atoe na maiti ya babangu kaburini yake pale. I can't work with her.
Na ofa ambayo amekupa labda haikukushawishi.
Milioni 1 hii, afu unajua ana akili, unajua tunaishi nje, dola 500 ni nyingi. These people, they're really in hard life, but they think because we are in Africa, we are really suffocating about them. But wao hawawezi kuishi maisha bila Afrika. Wewe jua mtu alikuwa Marekani, hela anatoa huko. Hakuna hela Marekani. Mange atafanya nini? Labda akauze restaurant. Hakuna hela, wigi lake ni moja, surgery kamaliza. So me, I'm just taking her like she's not normal. I'm trying to get my time to pray for her. Mungu amsaidie. She's not normal.
Okay, tukirudi kwenye maisha ya kawaida, mara nyingi maadui zetu au watu ambao hawakupendi wanafanya vitu kwa sababu mbili. Anakuchukia lakini anataka kukuweka down, na anapotaka kukuweka down kuna muda anafanikiwa, kuna muda hafanikiwi. Lakini kufanikiwa sometimes ni kuacha athari kwenye maisha. Ukiangalia tukio lote hili ambalo limetokea la wewe kurekodiwa video yako kwenda viral, ukirudi na maisha yako ya kawaida, let's say tukirudi kwa Mayra, mtoto wako ambaye kesho na kesho kutwa atakuja labda ataiona hiyo video, labda kwako wewe unaichukuliaje ama unaiwaziaje na umejitayarishaje kwenye hilo wewe binafsi?
Unajitayarisha hilo. Unajiandaje? Sijui. Sitamani aione. Ila natamani ajue kuna ubaya, anaweza kufanya hata yeye.
Lakini ni kitu ambacho hutamani aje kukiona na una maelezo yote ya kumpa pale ambapo atakiona. Have you prepared for that?
Na nishaanza. Do not trust anybody. Do not let anybody touch your private part. And if somebody touch you here, tell me. I just want her to know herself and her worth.
As you said, adui ni ule ambaye ulikuwa naye ndani, ambaye alifanya kile kitendo. Kwako wewe, chuma cha chuma ni mtu wa namna gani? Unamzungumziaje leo? Hisia zako kwake zikoje?
Nikikutana naye navaa nguo za orange zama forever. You won't see me, I'm in jail.
Kabisa.
If I meet him, I'm going to jail. Ndio maana nimekaa kimya.
Why? Hautamwacha.
Would you let him? If you were me?
No, I can't say anything because I'm not in your situation.
I can't. Listen, milima ikutane, right? Nilikutane mtajua kakutana naye. Just know.
Na baada ya lile tukio alikutafuta au ulimtafuta? Haukum.
How can I? Nataka kujua nini au kuulizia nini?
Labda yeye hakukutafuta kusema sorry or what?
Angenitafuta ningemwona mwamba, yaani ningemwona kweli chuma kwa chuma cheche. Maana ningeona kabisa vyuma vimesuguana vimetoa moto. Cause how could you find me? For what? For knowing my situation au kujua mimi nimeumia au ndo nimekufa? Unanitafuta ili iwaje? Yaani exactly ujue nini kuhusu mimi? Na kufa lini? Au imeniaffect vipi? Au unanitafuta? Yaani that wasn't easy for me. I can't let him live nikikutana naye. Because me, I'm living in hard life right now. I'm living in people. Wana brainstorm their things about me. I'm living in a world ambao watu kuna muda unamwangalia tu mwanaume wenzako kwenye foleni, labda umeshika kioo, unamwona mwanamke kwa wakati anafanyia. Unamfanyia. Unanibania lips za nini? Because they have their imagination about me, yeah. Kwa maana niingiza kwenye dunia ambayo sijawahi kutaka kuwa. I'm not a porno star. I'm not a sex tape star. I'm not in that world. I used to be nude, half naked when you asked me for the interview, and I changed. And I became classy, I became, nikaja kuwa star, nikaja kuwa gigi, nikaja kuwa computer, nikaja kuwa inspiration. And somebody anakuja kukurudisha nyuma and you want me to let him? No. I'm not that person. But if I meet him, how can I show people I'm not that person? I'm going to jail.
Ulimshtaki au ulifanya chochote cha namna hiyo?
I told you my family is their whole family, like ambao wangefungua kesi, polisi, wanajeshi, magereza, mpaka keko wengine wapo. But I told them, because I know you all doesn't mean you can cure me. I don't need help.
I was supposed to face the thing. Yani ilibidi nikiface, nikutane nacho, nikiniumize, kinibomoe afu kinijenge. Kwa sababu naletea nini tena?
Mm.
Unaniambia, Kiki tena ba nini jamani? Kuna jipya, yani kuna kali kuliko. You understand? Kwa sababu sikuwa nataka kuwa kwenye situation. And kama ex wangu anajua nilikuwa hata nikimwona ananipiga picha nisije na because I never want that thing to happen to me. Na sikuwahi kukiona kinakuja.
Mm. Mm.
So anything unachokikimbia sana kinakufuata Zama. Na sio kinakufuata kwa sababu unataka, kwa sababu your fear is your nightmare. It will be a worst nightmare, your fears.
Mm.
Mimi I fear that thing a lot, but now it's not my fear anymore. It's not.
Mm.
Trust me, and it can't be.
Mm. Mm. Kuna chochote ambacho kimekubadilisha baada ya ile tukio? Ni nini ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Yeah, sana nilikuwa na roho mbaya.
Mm.
I don't need friends. I don't trust people. Like kama sikukuamini kwenye ile situation, hakuna njia tofauti kuamini sasa hivi.
Mm.
Yaani kwenye ule muda kama ulinipata mimi kuongea na mimi pale, that is where I know my good and bad people. Kwa sababu hata situation mimi ndio ile niligombana naye nilimchenjia, wewe yako katani sitaki. I was very, everybody was bad. Hadi baba yangu mzazi na mama yangu. Nilikuwa na mama akaniambia imekuwaje umeruhusu? Na nani nimeruhusu vipi? Mbona umeruhusu kunizaa? Sijui nini. I was not okay mentally. Kuna mtu alinipigia akaniambia you need a counseling. Mimi sijui mambo ya counseling. Mimi sio mzungu, vizungu hivi vya kujifunza na mabwana dazama. Haki ya Mungu nakwambia. Macho yako anachekesha kwamba mtoto.
Mm.
Yaani vizungu vyenyewe vya kujifunza kwa wanaume huko mimi na mjewe. But counseling is for white people. We don't know counseling Africans, but I did.
Mm. Oh, you went.
Yes.
Mm.
So nilikuwa ngumu kwa mdogo, but I did.
Na ilikusaidia.
Ila jua tu kwamba hata therapist, if you're not ready to talk to her, you can't tell her. Yaani huwezi kumwambia chochote. I wasn't ready, yaani sikuwa tayari kumwambia mtoto ninachojisikia kwa muda ule. So who the best therapist? It's my God. Mimi nimeishia kwenye Biblia, vitabu vya dini, kusoma maneno, mithali, Zaburi ndo zilizonikiwa mimi and feel like anybody, uwe body, sijui nani body talking.
Mm.
Hey, hivi yako I'm sorry for who, girl? I'm cool.
While inside you are not cool.
I never be cool hata sasa hivi, I can't be cool.
Mm. Mm.
And if you think, kwa sababu namwambia Zama, I'm not cool, you're gonna come to me na unajua siko cool and you're trying to pull that baby back, you know the real Gigi. She's still there. So do not try to come with not kwa sababu siko cool, so taka kunijia hata kama siko cool, yule Gigi Money yupo ndani yako kutokuwa cool because she'll come and raise for me.
Mm.
You understand?
Mm.
Sababu hichi kilichomkuta ni Mama Mayra, ni Gift Stanford, career na Gigi Money inside na makampuni na brand and my music industry, because I just released my EP, nilikuwa nimetoka kutoa EP kama leo Zama.
Mm. Mm.
So you know exactly people can kill you when you're breathing.
Yeah, sure.
Na mheshimu Wema Sepetu in this situation, Irene Uwoya in this situation sana. They're trying their best for me. Afu sio ndugu zangu, hata sio mastaa ambao ninaweza kuwakaribia theruthi cha Tekiwani. Unajua Tekiwani unaweza kuwahoji wale, mimi sipo dunia hii na kutafuta na kipaji na kipaji. And I never think I'll be famous. They call me. They try to meet me. They try to look for me. They try to call me and sit with me, but I wasn't ready for anybody. You understand? Sikuwa tayari hata angeshuka Yesu leo aseme Christmas ibadilike imekuwa mwezi wa 11. Zama singeonana na Jesus. I was shame, feeling shame about myself, feeling regretted. Why am I Gigi Money? Natamani kuwa mlokole siku hiyo hiyo. Natamani Mungu abadilishe brand yangu niwe hata mama paroko, niwe mama la katari, nife kwenye dhambi zangu za Mungu. But nobody can change you. You are who you are. And you have to face like who you are. Hasa unakuta mda ule posti zako jamani, bwana tushaona kila kitu umevaa nini. You can just know that you don't need to meet what I met. You don't need to see what I see.
Mm.
Because your friends will be enemy and your enemy will be friends.
Mm, sure.
Over Sally. Hapo na asiwe kusema wasiokupenda Zama watakuja bila simu kujua unaendeleaje. Afu unaamini hawanipendi ila they feel you. Wanaokupenda you believe, mashoga zangu pambe kijiko kimoja. No miss call, no text. Kuna watu wakupigia, video kanitumie fulani, naambia kakutumia fulani, si shoga yangu. But they never check me, they have it and they check it, they spray wanaisambaza na close people wenyewe wanaita watu wa karibu hawa. Huo ndo unaona your friend beneficial.
Ndio wanasambaza habari.
Ndio wanakuwa wanasambaza. Afu watu wanaamini wewe ni wabaya, utaki kupokea simu zao in your problems, eh?
Mm.
Mimi na Ludiva tumegosa na conflicts in social and everything. But she called me. I was like, Ludiva call me for what? For this?
Mm.
So you know the people can get your back, afu wewe wenyewe hujawahi kugeta hata kongolo lao la mguu. So najijua wewe, nanijua mimi sijawahi kujali tatizo la mtu.
Mm.
Matatizo yangu ni yangu. I was like this, I have to change.
Mm.
Hii tatizo imeniletea kubadilika, kuwacheki wengine pia wakipata matatizo, because the people check me.
Sure. Ambao haukuwa na mahusiano nao.
Sikuwaje kutegemea bwana ni Wema na nicheki kalala na Ozu au Ozu kapata kwangu. Si yeye na majanga yake na mama yake huko wapata katika Ozu kwa kukaa. Ila she was there like, baby, are you okay? Unge basi na chibaba kuandikie nyimbo. Naambia hata sauti inatoka Wema. Nyimbo ili kwa ajili ya hili jambo haitoki mama. She was really want me to do something ili kuzima, but I'm like, you know what girl, it's gonna end. Wewe Masepetu, nini hujapitia? Mbona Gigi hiki sijapitia. Kweli? Baba kila hajapitia. Naambia Gigi, kwani nimepitia, ila hiki chako dogo wangu sijapitia.
Na BASATA walikuita?
Tajiri Undi just send me a text. Mimi Tajiri Undi niko naye family, like he's my brother for real family.
Mm.
Na mimi sijai kuweka ndugu yangu yote, hata kama na wasifa vibejua hivyo. Ndugu zangu wako kwenye ngazi za juu sana. Ila sijai kuwatumia wala kuweka, kwa sababu brand yangu hairuhusu kusema huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu, kwa sababu they own people, they own country, unaelewa. Na sijaenda kutaka nisaidie, nilifungiwa miezi 6 wakataka sio, nikamwambia acha nipitie. That is my lesson, not yours. Wewe mwanajeshi, polisi mkuu, katibu, msemaji, you, mimi I am Gigi and this is my life. We can't be in the same cycle, si ndio? Ko let's back to sezama mimi sitaka kuongea mambo, lakini let me say just my nina cycle kubwa ambayo watu hawataki kuijua. Na ndugu wa kunisaidia. Kwa hiyo BASATA mimi nilipigiwa na Undi, akasema nimeongea na BASATA. Na mtu sababu Tajiri Undi yuko kwenye industry pia, tunamjua kama mwandishi wa habari pia before. Undi aliniambia kama nimeongea na BASATA and they don't need to punish you. And I saw, mimi namjua, najua tu BASATA yani ananipigia hata ikitokea hata kama kosa la mtu niko karibu.
Mm.
But that one I think they check it further. It wasn't my fault. It wasn't.
Yeah, sure.
And it's not any woman fault to be recorded.
Mm. Kwa sababu ulirekodiwa bila wewe kufahamu chochote.
Yaani sio kosa la mwanamke. Hakuna kiumbe kioga kwenye kurekodiwa kama mwanamke. Kuna wengine na commit suicide. Kuna wengine tushawapoteza. Kuna wengine they can't come outside like anymore.
So vile ulivyoandika kwamba I want to kill myself,
It was real. It was real. I wanted.
kuna watu wakisema kwamba ulikuwa unatafuta attention na nini.
Muulizeni Joni Jokani mwite akae hapo. The guy closed his shop, alifunga maduka na nitafuta kwa sababu Joni pia mimi nimehama ghafla. Nilivyosikia skendo ni kama nyumba ghafla, kama apartment nyingine. Sababu unajua ile haibadilishi financially. You can have money, but depends hiyo hela. Kama una ile depression, stress, anxiety and feeling like you're not worth the world, you can end up in a lot of things, honey. Bora kama natamani kujua, people end up in drugs. I've been there, I saw people, I saw friends, I saw life end up in cocaine. Kuna mabangi, kuna mapombe. All the things are not good for us. Zama, I can tell my own because you're my sister. Scandal destroy people. Celebrity destroy people. But nakushukuru wewe, namshukuru Mungu na Jonijo kila ninapomtaja kwa nini? Na mama yangu mzazi, kwa sababu kunionyesha jambo hili kwanza, bwana wewe limenifika na bibi we. Sasa si Gigi. Wewe utaka kurekodi mvaa miwani?
Mama.
Kidogo so you back like, mama, is that okay? I'm like, no, it's not okay, but it's okay for you now. You have to be okay.
Mm.
I'm like, mama, I'm naked. I'm like, naked gani? Mimi nimekuzaa umevaa. Kama una manesi wangapi? Na wakumbuka. Wanajua kama uzao ni wewe. They're gonna forget too. So my mom, Jonijo, watu ambao kwenye matatizo angalau wanakucheck out kwanza. So kama unaweza kukucheck na kukureach. Unaweza kanicheck na usinireach vile vile. Who can reach me in that time? Mama yangu bana, mama yangu ana roho ngumu sana. Mama yangu ananiambia, sikiza nikwambie wewe. Unajiita Gigi maana unaogopa video. Umezaliwa na nguo wewe, kwanza umezaliwa chooni, mimi mavi, mimi nzi, mimi mende. So you know why that is you. Don't take bullshit. Kama kuna mtu akuumia kwenye dunia ni mimi. Because I really want my baby to raise in toilet au kumzaa chooni. And it happens. So mimi kama nitasema eti mwanangu karekodiwa sasa hivi eti namkataa. Baby girl, unataka kurekodi mzaa miwani au kope? Hawezi, wanataka mabaya yako. So my mom, she talk like that. I'm like, mama, is that okay? I'm like, she's not, it's not okay. Yaani sio sawa, na ikubali kila wewe uko sawa. Ndio sipo. Sasa utaka sisi wote tusiwe sawa? Tusipokuwa sawa utakuwa sawa. Tunakukosa.
Mm.
Na tukikosa na nilipia vikoba kausha damu, nimekopa. Na kwanza mimi namwambia mama, ngambia baby, wote jamani na video zako, mwezi hapa nina deni kila mwezi. Narejeshwa. Sasa atakuja kutua.
Bado tuko na Gigi.
Na this is exclusive interview. Nafikiri umeweza kuelezea baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuelezea na tunaendelea. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Bado tuko na Gigi Money ambaye ana title nyingi sana. Ni mwanamuziki, ni alianza kama video vixen, lakini anafanya vitu vingi, ni socialite, ni mtu ambaye hivi Gigi umeshawahi kuigiza?
Yeah, nimeigiza ile series ya kwanza kipindi kile ulivonifanyaga interview na bosi, akatupa ile inaitwa ile Kelele ya kwanza, ilikuwa Kelele.
Yeah. Kelele ama ni kelele, yeah. Kwa hiyo ana title nyingi, anafanya vitu vingi na ni mtu ambaye ukiingia kwenye ulimwengu wa social media ukitaja jina la Gigi Money, sidhani kama kuna mtu ambaye hamtambui. Lakini kuna mambo mengi kama ambavyo nimesema ambayo yanaendelea kwenye maisha yake, vitu vyake, challenges kama binadamu, na kuna vingi ambavyo pia vinasemwa ambavyo leo anaweza aka clarify. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Hapa katikati kuna maneno mengi yalitokea, vitu vingi vilitokea, lakini katika neno moja kubwa watu waliongea kuhusiana na mahusiano yako na star mkubwa. Natamani kujua, are you dating Diamond ama ni ikoje?
Star mkubwa nani?
Or have you dated him?
Okay, mimi hii, you watch your online TVs, you're not this udaku people. I want to be honest and straight, and I hope from this interview watu watamuelewa mwanamke na msichana ni nani na binti ni yupi na mlimbwende na vixen na tunatambua kazi yake. Unajua hawa wote wana jinsia moja lakini hatufanani tabia. Mimi ni Gigi tu. I don't tolerate being video vixen. I don't tolerate being pretty. Yani sina kwamba mimi mzuri, sio na maana natakwa. Mimi sijui pambe. Diamond nimeshanitongoza. Yaani sio Diamond sio mtu wa kutongoza kwanza kwamba sio wangu nakupenda. Yaani aanzi huko, yaani kashavuka ni star. Akiwa anakutaka na anakutaka na anakuonyesha ya. So Diamond mimi mara ya kwanza nimeanza kuona interest yake kwangu. Video anasema nawe. I was supposed to be video vixen the main yule anayeshoot, nikachelewa, alinipeleka kwenye Darlene. Pale alinimind sana, kunimind mimi sikujali kwa sababu sikuwa I never sijakuwa on time tangu nazaliwa, kabla sio maarufu sijakuwa on time. I don't know if you're working with me, vumilia, sijakuwa on time na sipangi, it's star way. Kwa sababu nataka niwe yule unayemtaka afike, si ndio? Because I take time on my hair, my makeup, my dressing, so my shoes or fuel au kuwahi barabara traffic, so I never be on time. Nilivyochelewa siku ile akashoot dada mmoja aitwa Jackie, sijai kumuonaga tena baada ya video. She was a real star pale nasema nawe video. Nilikutana na Khadija Kopa for the first time, Zuchu for the first time. They say like we like you, we love you. Mimi pia nilikuwa hata siko na I like you, mimi I wanted to be someone else ambaye ndio huyu sasa hivi, you know, right? So I was like, ah, nimechelewa main character man like me sasa hizi. So Diamond akanipa offer ya kusafiri naye mpaka Zanzibar. Mimi kwa kuamini kuna video inaendelea, but mimi kufika kule maamuzi yangu ka change bwana, ngampenda cha wake vipi? Aitwa Qboy Msafi, ashamfukuzaga. So mimi nikaanza mambo yangu na Qboy, then Diamond he didn't want me to, yani hakutaka kuniachia sababu tunaisha kwa shemeji. So we start living like shemeji na video, kuna party, njoo, having fun. Siku ya unakumbuka kuna wako alifanyaga Zilipendwa night. That's the first day Diamond mimi alinifuata kwenye, yani hii siongee kama na kumanipulate, you are my friend, you are my brother, I want to clear the rumors kwa sababu pia ni mwanaume, asifikirie kwamba Diamond hajakulala, hakutaki yule Diamond hajakulala, yeye sio mwanaume. No, no, no. We are people with emotions, right? Muda kutana na Diamond, Zuchu yuko kwa mama yake, mimi niko na Diamond tunajua kupitia Dalini na Romy Jones sijui. Nikatoka hapo mimi nakutana na Zilipendwa, nafanya kazi na Romy kama meneja.
Yeah, I remember.
Zilipendwa Salamu anaambia leo nakatika na simu sijui katakuacha. Salamu akilewaga anaongeaga tu kama mimi, tunalopoka zetu. Baadaye kweli bwana, baada mkubwa kubao kajaa. Mtoto vipi? Lini tunafanya mapenzi? Mimi kama lini tunafanya mapenzi? Kwa kama hizi like why you tell me lini tunafanya mapenzi? Ndio yale. Mimi I like him to tell me you are beautiful. Japo hata sio sura baba yangu baby. Ila anze tu mbali, anzia mbali. Trend lenyewe linaanzia mbali kufika Kigoma linakusanya mabehewa. Si unaelewa? So you're supposed to be you're beautiful, I like you hata. I want to talk to you after here. Yaani usiniambie straight, yani leo sio utakafanya. So mimi I run away. But later nikalewa, nikawa namtafuta mimi Sir Diamond. Kaenda hadi kwake nakumbuka hiyo siku. Like akaniambia, ah, Diamond kaondoka nani? Na Sepetu. I was like, ah, hapo hapo kwa shachana. Nikasema, ndio hajaachana. Nikaachana sasa mimi napenda Wema. Niko naye mwenzangu wake. Nikakusema wewe mbachako msawa sawa.
Mbachao ndo wema, msawa pesa ndo Diamond. Sababu Diamond ni rafiki yangu, we are working. After Zilipendwa nikashoot video ile Zilipendwa na night and everything, nikaja nikashoot na kazi nyingine. Hiyo siku ya juzi mimi na Diamond alishaisha interest sana, ila sio mtu ambaye anaweza akamfuata hivi. Mimi I'm not weak. I'm not depending on a man. Na sio mwanamke ambaye anaweza kusema eti hey, sababu ni Diamond ndio, yeah, I have to say yes. Mimi nimempa sana question mark about me, I think. Ndio maana unajua mwanaume yote ukimkataa anachukia, eh? And they never let the same, yani aseme sasa hivi nimechoka sitaki, wanafanya kila siku. Na mimi naamini nisingekuwa kwenye ule wadhifa paka anakuja ku date na mwanamke wake wa sasa hivi kama ningemruhusu alale na mimi. Cause wao wangapi mwajua wamepita kwa sababu alijiruhusu wao watembee naye. Hakuna ex atakuwa rafiki yako, ila rafiki anaweza kuwa rafiki yako milele, ila ex wako hawezi kuwa rafiki yako, ila rafiki yako anaweza kuwa ex wako. Unajua? Yaani mimi sasa hivi ningeamua kuwa na Jonijo kimapenzi, inawezekana sababu we have been friends for 10 years. Lakini Diamond tuanze na mapenzi tuje urafiki, isingewezekana. Ningekuwa enemy tu. I didn't want that position ya enemy kwake. Na nilikuwa naweza kwa sababu hakuna mwanamke kwanza kumkataa Nasibu au Diamond, like for real. Hiyo nilikuwa nasema yes yangu itaniponza mimi. Which is after hiyo muda ikaja nikaanza kuimba. I'm the only girl to be in Wasafi Festival show. Kwa sababu gani? He never see my nude. He never see my inside.
Yaani hakuwahi kulala na wewe.
Hajawahi baby. Umenielewa? Kwa nini alinipa kazi? Na kwa nini alinilipa? Kwa nini nilipata show zaidi ya 10? Ya kwanza, ya pili mpaka Wasafi Festival. Na kwa nini bado nilalamika? Kwa sababu I was there. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana ningetoaga alichotaka, ina maana ningekuwa pale show ya mwaka jana au mwaka huu. That's what I was trying to say. Like
Na sio kwamba labda ni friends with benefits au labda haukuwahi kulala naye kabisa.
I have no benefit. Mimi nampiga virungu kama mtu mwingine. Kama nikuona dazama sina nauli mafuta nakwambia. Jonijo namwambia sisi tubega yani nyingi mna nasibu baby nikwambie. Diamond. Simuiti jina lake kwa Kiingereza, ninamuita Diamond.
Anyways, tukirudi kwenye mambo yako personal, now tuliona mahusiano yako yakapita na mengineyo.
Yeah man.
Are you in a relationship now?
No. For a year now, I don't think like I can get anybody I love anymore because I try my best. And I try because I wanted my daughter to have a father. Not because I need a man or a lover.
Figure.
I wanted Mayra to have a father, somebody to call daddy. In the time anatoka shule anasikia daddy, daddy, but Jamani, akinileteaga habari si baba anaambia neno na mimi. Mama ni mimi, tunayefika pale pamoja forever together.
Bado hamko sawa na baba mtoto?
Tunawezaje kuwa sawa? Yule kaoa, mimi niko single. Sina mpango wa ndoa na pete. Tunawezaje kuwa sawa zama?
Why not?
Because he's not cooperative. He's not cooperating himself. Mimi siwezi kumwambia eti hajishirikishe.
Na Mayra anamuulizia babake?
Hawezi. Ukitaka kumwela alie, kaa nimlete. Yaani ukitaka ale haraka na kupeleka kwa baba yako. Shoga anamaliza msosi, hataki kuwaza.
Alishawahi kukaa naye?
Hajawahi, he never, she never.
Kwa nini anaogopa kwenda?
I think was mtu hajawahi kumuona. Alafu mimi navyoiwekaga ile kwamba aha, hutaki kula. Umeniambia mimi na tabia mbaya, basi nikupeleka baba yako. Ah, sitaki kwenda kwa baba yangu mimi mama nakupenda eh.
Na huwa unamwambia, anakuambia una tabia mbaya.
Na mama una tabia mbaya, unapeleka babangu kufanya nini? Mimi babangu mbona aje? Mimi nakupenda wewe, sitaki kwenda kwa babangu. So it's like I really really give her fear, nampa ile uoga labda ale au asifanye kitu kibaya kutoka babako. Lakini back to the point, mtoto hataki kuogopa kwenda kwa baba yake. Why anaogopa? Kwa sababu hamjui baba yangu yupi, anasikia insuka wewe, anasikia pilipili moto fire.
Una maneno unamwambiaga labda mabaya.
Ya babake. Hii labda nimwambie babako anaitwa nani, nakwambia hakuna jipya tushamwaga moja. Ndio punch anayojua. Anamjua babake anaitwa moja. Na anapopenda hapo. Na baba wazo simu zenu zipokee. Hakuna jipya tushamwaga moja. And she knows just tumemwaga moja, but anajua moja ni nani. Na kama moja ndio mwanae anamjua, ni kwa sababu connection ya baba na mtoto, ila mtoto hajui chochote ni nani, anahisi tu kama baba wengine na mama wanaokujaga na chocolate tu. Na vile vile yani mimi yani Mo akiingiaga anavotuchona mbele ni kama uncle alotoka kumletea chocolate na maepo na wengine, yeye ndo anaona kama ila mwanangu amjui baba yake. I'm telling him he doesn't know you, she doesn't know you bro.
Nini ambacho tukifahamu kutoka kwako Gigi kwa sasa?
Kuhusu mimi sijali yoyote ambaye anijali. If you don't care about me, I don't care about you. Hundreds plus 100 tena. You can, if you can plus 100 five times, it's going to be 500. I don't care about you too. Mimi mtu akinionyesha like you're nothing, Mungu wangu, you are worthless. Ambacho mkijui kuhusu mimi, I don't care. Yaani anachokijua ni kwamba mimi sijali. Ila wanakujaga, hey, mpenzi wake chuma kwa chuma, mimi nawajibu cheche.
Sasa nitafanyaje?
Do you have any regrets in your life?
How could I regret? That nigga is not my boyfriend anymore.
No, not this, any regrets in your life?
What I regret now is why I didn't stop myself having a baby in such a young age. But I'm very proud to have a baby with a young age at the same time. Yaani nikiangalia wasichana wenzangu wa umri wangu hawana watoto hadi sasa hivi, they are trying to grant their life, wanajenga, umeelewa? Wana magari. Wengine hata hawana, sio watetee sana. Mungu wangu, sio ovyo. Oh, like some. I'm talking about some. Kuna wengine wana watoto umri wangu, wanajaribu kutengeneza makampuni, wana maduka, wana magari, wamejenga. But me, I can't do those things anymore. Wengine sasa hivi ninavyoongea wameenda vacations, they're going to come in February. I don't have vacations really. No, forget about that thing. Labda show. Na show yenyewe nikatoa tiketi labda show tarehe 20, naenda tarehe 21, 20 na perform 22, labda nimepumzika 23 niko Bongo. Mtoto wangu, nobody can care about her like me. So, you know what I regret the most. I lose myself for being mother. I choose to be a mother for her. Like, some I can cry. Sometimes there's a girl trips.
Okay. Na
But Wemo, you need to respect me.
okay, what's your plans now?
I want to build a house kwa sababu najua life is not about me, about you, about my friend Jonijo, about my fellas, about French or girls or the yo yo.
Gigy na
I want to build a house. Nimenunua viwanja vingi lakini at the end of the day I want to build a house. Nimejikuta na maadui wengi bila kuwataka. Umaarufu unajenga uadui, haters. Kuna nyumba sijai kukanyaga miguu yangu au kutegemea kuingia, ila jina langu lishafika. Si unanielewa? Lakini mwanangu anahitajika kuingia kwenye nyumba yake ambayo ni ya kwangu tu, for the sake of these people, right? Kama we have a house, my mom, she's a star, she have everything, so yeah, you can talk about her. So plan zangu ni kujenga nyumba, sio nyumba tu, mfano wa kuigwa. That's why I don't rush. Plan zangu zilikuwa kuona magari, which is nayo mawili, crown yangu sijauza. Harrier mpya, and I wanna add more cars. But now 2024 nisipowapostia msingi basi ujue napostia ghorofa tu. Yeah, because my plans, I want her to have a, nishaona mahangaiko yangu ya sitaki hangaike. Ninajenga nyumba ya Mayra, Mayra ana gari zake, Mayra ana viwanja vyake vina majina yake, sio viwili, sio vitatu, sio vinne. Mimi hela yangu ya show na invest kwenye ardhi. And every show I get nitatumia labda 500,000 kwenye 1.5, nikishindwa sana milioni, mimi nawapaga watu wa viwanja. Kwa hiyo najua hata kesho kesho kutwa mimi sio maskini zama, and I'll be very ungrateful nikisema mimi ni maskini, nitakuwa mkosefu sana zama. Nilikuwa maskini, ila Mungu ameniinua, ameniheshimisha na ameonyesha watu walio kunidharau kwamba wewe siku mbili, wewe siku tatu, hadi wao ulionipa interview akasema huyo mtoto ni nini anajidhalilisha. What? Sasa hivi wanaita, hey, you are a role model. So what I want, mimi I'm just choosing and I want to prove these people like being a star is real, being famous is chosen and it's work to do. Kuna watu wanakwambia, Gigi, nakupa $2,000 unipe kiki. I can give you that kiki. Can you handle it? Huwezi zama. Mungu anajua aliwachagua na anajua Mungu kwa nini kanipa hii nafasi, anajua naiweza na anajua nataka nike legacy gani. Mimi nawaambia ukweli watu sasa hivi, interview yako, interview zangu nayo ndo zinaishigi, right? Because I tell people things they have to hear after 5 years. They know Tupac. I born with Tupac same day, same attitude, same everything, I'm straight. Na ukweli wangu hawezi kujua sasa hivi niko hai. Nikifa zama watanipambania afu siwezi kurudi. Alisemaga, and I won't be there to defend you. It will be your feelings. Now, give me those flowers. Give me that money if you want. Because nikifa zama sitokuwa nazo. Give me those flowers nikapande nyumbani kwangu mwanangu azikute. Give me that money ni build matofali na mchanga. Give me that hope ili ni encourage ku live this anxiety I have right now. Give that me wewe noma. So unaambia afiki. Because people right now they tell you ufiki ukifa. Yani Gigi alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Yani alikuwa akiongea yani oh, ile yule dada hata kuja kutokea and you know what can happen. So give me those things right now.
Na role model wako ni nani, Gigi?
GIGY Money.
Hauna role model mwingine?
You maybe if kama niwe Mungu niseme model wangu wewe, which is me and you are different zama. You give me this fame. The first interview you give me, I couldn't control myself anymore. People come and attack me.
Unatembeaje na Abdukiba na Alikiba? Wewe malaya, asha kumsema tu right. Wewe hivi, but they didn't know my story back there. I wasn't famous. Sikuwa hata najua nachokiongea kitanikosti nini mimi. Naongea hisia zangu nilozaga mwana nao baby. Wrist. Unakumbuka Wrist, right? So Wrist make me famous. Wrist. Because I was saying my truth. You make me famous in a way you don't know. You just move on with your life. You put me in trouble. Every interviewer anataka kuniinterview. Every interviewer, Gigi man. So it's like sasa hivi mimi na charge, unajua. Yaani mimi sasa hivi choo bei rahisi kuliko interview baby. Gonga hii kwanza. So it's like you give me fame. In a way after wewe kunipa fame, Ruge Mutahaba akaniajiri kama presenter. Because he saw some potential thing in me, yeah? Aliona ukaongea sawa ana baby mama, lakini ana kitu. He take me from you. Make me a presenter. Kwa sababu pia kichwa changu hakikuwa pale being a presenter. I wanted it to be someone who I am right now. Ruge, let me go. Ruge like, yeah, Gigi, just be you. Bila kunifukuza kazi, bila kuniambia umeachishwa. Aliniambia tu ukimaliza rudi, lakini najua siwezi kumaliza nikarudi. You know, right? So sikuweza kumaliza what I wanna be because I was chasing something I don't know. Nilikuwa kuna kitu nakifuata. Mimi nimetoka kwenye umaarufu wa kudhalilishwa. Karisa alinipiga picha kaenda kuzidi nikao utupu. Sasa namjaji vipi Karisa? Karisa ni modo. Haya, Karisa sasa hivi mimi naona ni star, mimi ni star. Japo Karisa ni mwanangu naye anajua kweli aliniput in trouble, but the trouble can make you famous. Hii video pia. He thought he will make me be like inside. I have no shame, nigga. I will deal with you. Some people, they think like wanakuua, wanakudestroy, they make you lose, they make you get like you are done forever. But some people don't know. They give you strength. They make you powerful. They make you non-person. They make you not reachable. Because me now, I'm not easy to be reachable. You can reach me if you're not very, very, very rich or important. Sasa tunaongea nini? Okay, I'm a sex type of person. What do you want to know about me? I feel shame. So you come with the power, Gigi, I want to talk to you. I have a business. So you can put me out there. Okay? So ndo maana nimepunguza sana makampuni, kutangaza maurojo. Yaani sasa hivi natangaza vitu vinavyoeleweka pia.
Na mtu akitaka kuja kwako umtangazie, chini ya kiasi gani huwezi kuchukua?
Natangaza kwa mwezi milioni 5. Yaani kwa mwezi mmoja. It doesn't matter unatangaza nondo, nati, mahindi, sidilia, unatangaza dawa za mba, baby, sungu sungu, kile 5 million like straight, because sina shida na mengi.
Lakini ni bila 5 million.
Okay? Because I want to live my life. I lose this time, Zama, you know.
Swali gani ambalo nitamani nikuulize ambalo sijakuuliza tukiwa tunaelekea mwisho?
Kwa nini hujaniuliza kwa nini mpaka leo na survive and watu wote hawapendi? Do you think they like it?
Tell me.
They don't. You know when I became famous, everybody they give me their, wanahitaji, kuna ile mtu nampa kipimo inaitwaje kwa Kiingereza, kuna level we want you to be, but they do not go further. So when you unaivuka ile boundary na ile level ya kuwa mtu mwingine zaidi yao, they won't like you. So obviously, yeah, I lost a lot of celebrity friends. I'm sorry girls, I'm not you anymore. I'm so sorry. Yeah, za moja niulize hilo, but I want to tell them, Mungu, Mungu, mimi kwanza nimesifika kuonekana ni msichana ambaye ninachukia watu kwa sababu gani naonekana hivi?
Sasa ndio niambie.
They are not me. I don't even understand them. So kuna Gigi, yeah, kiasi kama watu wewe jiwe kwa mimi nagombana na watu. Lakini kwa nini wagombana na mimi? They have nothing to harm me.
Unahisi kwa nini?
Because I'm me. Mimi niko kwenye watu wengi sawa, kwenye among of people, but you can't find someone like me. I don't tolerate lies. Si uendekezi ujinga na siuogopi ujinga pia. Na siogopi kuchekwa. Ila kuna mtu yuko radhi. Okay, speaking of some mahusiano tunaona mitandaoni. Mimi naona watu wengi sana wanaumia and I can see because I'm a mind reader by really. I'm a Gemini, people knows I read people. Yani no, mimi naongea na uso by read. Na mimi watu wengi nacho suffocate ni personality yangu. My personality is who am I? Huyu ni mimi, ndo mimi. Ila attitude yangu ni wewe. I'll treat you the way you treat me. Ukijifanya chizi mimi sio bipolar baby. Ni lembe namba 892, chumba cha mwisho. Ukijifanya mzima, I'm very polite. When you have problems, I give you the ear to listen like, oh hey, what's up? Ukijifanyia una kinya baby, mimi natoka makamasi. So it's always your attitude make me to be you. I'm not wise. I am who I am.
Cha mwisho kabisa na cha mwisho na kuuliza kulingana na jinsi ambavyo hii habari ilienda.
Don't make me cry. Don't make me cry, Zama.
Na no, this is not habari ambayo ni mbaya au ni nini, ni vile vile vitu as you say kwamba you are very strong.
Yeah.
Ni kweli kwamba Chuma cha Chuma alikununua kama ambavyo ilisemwa?
Nope. Chuma kwa Chuma hakuninunua. Chuma kwa Chuma alinitongoza kwa hela nyingi tu. Kama msichana wote anapospoiliwa, I'm spoiling you because I like you and okay, let's say alinunua because I didn't know that spoiling is to him is a selling or buying, yeah? Let's say alinunua, but you know what, Zama? Let me speak to my baby daddy right now. You know what? If you were take care of Mayra, this wouldn't happen to me. Trust me.
So ni kama unafanya kwa ajili ya mtoto wako.
Na usifanye kwa ajili yake pia. It's njaa. I need to look good. I need this hair to be on me. I need to put some nails. Jonijo anaingiza mzigo wa milioni 40. Nikisema nimechukua hii nywele moja, nimepunguza milioni. Yaani unaelewa? Nzima kwenye 40 na baki 39. So Jonijo ni nani anipe nywele? I share money. I put makeup. Si kama nilipofanya hii, this is forever. No, tomorrow I need another one. It's almost 600K. Sijui dola 100 tuseme dola 50 hizi. For every day, yeah? I need to take care of myself. I need to look that like this big girls. Nataka kuwa kwenye competition pia, and I'm still a single mother. So you know what I can do? I can do farther than that. I can do a lot. I can do anything people think they can't. And I'm not fear. Girl, I can do a lot. I'm looking at you a lot. They think that is worse? People kill them for their own. I didn't kill. Okay? I didn't take something from someone, okay? I didn't know even kama nilikuwa najiuza, ndo ananiambia. But yeah, I got money from that.
You got money.
Yeah, so yeah, what? But what I remember is,
Was it worth it?
no, I liked him, though.
Sure.
The guy? Yeah. At the first, I liked him. Because I told you, I'm very, very, very sensitive kwa watu sio wabongo. So when he told me he's not Tanzania, I was very sensitive with him.
Okay.
Ila sijafanya kwa ajili ya mwanangu.
Ni kwa ajili ya maisha. Do you have any plan ya biashara or something?
Ina changamoto. Yeah.
Maybe una plan ya kusema nahitaji maisha mengine mbali na haya ambayo maybe someone will come, na una plan gani kufanya, yani kufanya nini ambacho kitakutoa kwenye maisha haya ambayo labda sometimes you do things ambazo huzitaki.
Nimetamani Zama, nimetamani ku. Okay. Yeah. I want to do business. One day, in my team, including Jonijo, my friends, who that they are trying to find better business for me. So kila biashara naweza nikauza, unajua Zama, because I'm already being ambassador for a lot of things.
Yeah, sure. Sure.
So I'm not ready to kufanya tu biashara ambayo nimeshaitangaza before. So I wish to delete GIGY Money and be businesswoman, girl.
Inshallah. Everything is possible. It is possible when you decide. Kwa sababu as you said kwamba unaingiza hela, unafanya brand ambassador, unafanya.
I've been beside. Lama, people don't know this. I'm choosing. I don't want to be famous, Zama.
Ni nini ambacho leo ukisimama kwenye biashara, ni nini ambacho hautafanya ambacho labda ulishawahi kufanya na ukasema
Kukopesha. Sitakopesha mbwa. Yeah, they're not grateful. Because if you really wanna get, hautakufanya rafiki yako awe adui, mkopeshe. Kwa sitokopesha tu. Nitawapunguzia labda. Yaani sitokopesha imani, sitokopesha utu, sitokopesha deni wala kitu wala hela, because you can pay me.
Na katika vitu ambavyo labda kwa sasa hivi ambavyo labda umefanya Na you don't like them, ila umefanya because of maisha na nini, ambavyo utakapokuja kusimama kwenye biashara zako, I mean kwenye biashara zako hautakuja kuvifanya tena.
Zama, mimi sijafanya chochote ambacho sijawahi kupenda. Sijapenda tu maamuzi yangu ya kuheshimu hisia za mtu, they give me nini wanaita matokeo mabaya, kwa Kiingereza inaitwa bad impact ya. Sitokuja kufall in love tena. I don't know if you love me, nigga, you better. I'm not ready. I don't know.
Are you sure?
I love my baby so much.
Sio kwamba labda hujapata right person.
I don't think there's any right that me, because I'm rich, Zama. I don't say I'm rich because I have to give people and everybody money on street. From where I come from,
Labda ni maumivu ndo anaongea sasa hivi, but itafika time ambayo utakuwa.
Zama, you remember I told you I pay my mom's vikoba, kakopa bank, right? She's not there anymore. I pass through a lot, Zama. They can destroy me, okay? I'm not fear, and I'm not fear, I'm fearless. And this thing make me more strong, make me more and more. Because God, when you come with jembe, I'm giving you jembe, yo. You understand? Because kama ukija you are a farmer, I'll teach you how wanapanda miti. Because I'm not a farmer. I'll put this tree, and if after 6 years you can't, maybe utengeneze paper with my tree, or you want to make mkaa with my tree, which is you can use a lot. Naweka mbegu zangu somewhere and I am sure they're gonna grow. And how I'm putting my seeds is like, mimi kwenye jambo lolote ninahisi watu wananiumiza, waga tunaweka ukweli, alafu silazimishi mtu.
Inshallah. Either you take it or leave it.
I leave it because truth is always truth, Zama. You can't take the truth and lie. It's just water and oil.
After all this ambayo imetokea, ni ukweli gani ambao unataka watu waujue?
What do I want you to know? What you need to know is Gift anamjua kwa Mayra exist. You mean Gigi? Mayra hajui chochote kuhusu wao, wanachotamani kunikomentia kwenye mitandao. Sio yeye akikuwa mwanae mama yake is like atamkataa. They need to know hakuna mtoto anaweza kumkataa mama yake kwanza, hata awe kilema, okay?
Sure.
Awe chizi, hata angekuwepo pale afanyiwe ukatili, she will still stand up and give me this tissue to wipe my tears. And that's what she was doing on this past 2 weeks. Because I was crying, she don't know what I'm crying for.
Alikuona wakati unalia? Alikuuliza unalia nini?
Yeah.
Ukamjibu nini?
I was just told her growth. Then she said, "Mama, if the growth make me cry, I don't want to grow, I want to be a baby."
Oh. Pole. Na ulikaa ndani muda gani kabla ya kupata nguvu ya kutoka nje?
One, Johnny, when did I stay 2 weeks or 3 inside? Ndani nimekaa mwezi nimefika ndani. 2 weeks, eh? He couldn't let me. 2 weeks ndo nimekaa ndani, eh? 2 weeks with no phone, no, not available, not reachable, you can't reach me anywhere. If nisingekuwa na mtoto ningekuwa baba. Because she was coming to me like, "Mama, Uncle Johnny Jo kampigia babu Sidi, anauliza kama uko sawa. Are you okay?" So you have to be okay, even if you're not.
Yeah, sure.
When she asked, I'm like, "Nani analia?"
Someone is depending on you.
Kama yako hivyo ndio analia mimi. Nauma macho baka. You're really crying, yeah.
Na after that night ya nyinyi kuspend, mlispend night nyingine au ni ile ile night moja na that guy ambaye alikufanyia huo ukatili?
Yeah. That's why I say maybe alitumwa na Mange because he never show up since.
Ni ile mara moja na mkurudi tena.
Well, yeah, kesho yake kati nampigia ndo akaniambia amekamatwa. Then hata alipotoka sijui hata hizo zinatoka is almost call is like kakamatwa na nini? Anambia yule scam, tena usijihusishe naye. So I'm like, hey, out of him, you know?
Yeah, sure.
So then after one year I just saw those videos.
Thank you so much for everything. Thank you so much for being here. I wish you the best. I know you can do more than what we see now. You are very strong.
Na ulioyapitia sio madogo, lakini umeonyesha ukomavu.
I don't wish anybody to go through what I'm going through.
Yes, but najua Gigi wa baadaye sio huyu wa sasa, katika maana ya growth and everything.
Yeah, on my 30s, I'm sure nitakuwa nawakopesha wasanii wote waliofulia na kupoteza career zao hela warudi.
Thank you. That is Gigi and nilikuwa naongea naye leo na tumeweza kujua mengi na yeye mwenyewe ameweza kuongea mengi kuhusiana na yeye, maisha yake na vitu vingi ambavyo ameweza kuongea.
Welcome.
Mimi naitwa Zamaradi Mketema na hii ni exclusive interview. Thank you so much. Till next time. Bye bye.